Karibu kwenye Kipyenga cha Mwisho, mahala pekee ambapo tunapata fursa ya kukumbushana kuhusiana na sheria za mpira wa miguu, lakini pia kujaribu kudadavua matukio ambayo yana utata kwenye mpira wa miguu hususan Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kwa kumbukumbu sawasawa, tukio lolote ama jambo lolote ambalo linaamriwa na binadamu haliwezi kukamilika kwa asilimia 100. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mapungufu, na hayo mapungufu ndiyo ambayo Kipyenga cha Mwisho tunakwenda kudili nayo. Lengo ni kukumbushana, lengo ni kuelekezana, ili mwisho siku tuwe na maamuzi bora kabisa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Othman Kazi, ndiye ambaye anakwenda kutuonyesha kile ambacho kimetokea uwanjani, kile ambacho kimekuwa na maamuzi ambayo hayakuwa ya kawaida ama yalikuwa ya kawaida ama yalikuwa ya kawaida sana. Othman Kazi, habari za wakati huu?
Habari nzuri Ahmed, nashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Naona sasa hivi mnapokezana vijiti, ishakuwa mbio zile za kupokezana vijiti we na Musa, au sivyo?
Na Musa Kambwe
Yeye akiondoka kidogo, wewe ukiondoka kidogo, safi sana.
ni yeye. Hata yeye akiwa na jambo tu bana, kesho kipenga wewe. Yani kwa kuna kipenga afu Musa hayuko sawa, anayemfikiria ni mimi.
Ya ushakuwa pacha wa kipenga hivi sasa.
Ndio.
Karibu sana
Asante. Yes, mechi ambazo zinachezwa hivi sasa ni mechi za Simba viporo, wengine wote wakiwa mapumzikoni wakisubiri michuano ya AFCON Under 17 imalizike. Kwa hiyo mechi ambazo tunaziangalia sana ni zile mechi ambazo zinahusisha Simba na timu nyingine, na leo tuna Simba dhidi ya Kagera, lakini pia Simba dhidi ya Alliance. Tuanze na Simba dhidi ya Kagera. Tukio la kwanza ni faulo ya Hassan Dilunga HD.
Ahmed. Kabla hatujaanza kutizama faul kama faul zenyewe, kuna kitu mi nimejaribu kujifunza kwenye, unajua nimepatwa na mshtuko mkubwa sana.
Ndio.
Timu ya taifa inaenda AFCON, lakini hatuna mwamuzi hata mmoja anayekwenda AFCON. Yaani hii ni pigo moja kubwa sana.
Ndio.
Sekta ya waamuzi ya Tanzania kwa nini ishindwe kupeleka referee hata mmoja? Kwa kweli hii inasikitisha. Sasa
Ukisema sekta ya waamuzi ishindwe kupeleka, manake ni kama vile kila waamuzi wa nchi wanapeleka.
nimejaribu kupitia orodha ile ya waamuzi walioteuliwa kwenda kuchezesha AFCON. Kuna referee ametoka Kenya hapa ameteuliwa kwenda kuchezesha haya mashindano ya AFCON.
Ndio.
Kuna referee ametoka Rwanda anaenda kuchezesha mashindano ya AFCON.
Ndio.
Comparison ya ligi ya Kenya, Rwanda na ya kwetu, sisi tupo more advanced kwenye ligi yetu kwa hakika kabisa.
Ndio.
Yani ligi yetu imekuwa na mvuto mkubwa ukilinganisha na ligi za hawa majirani zetu. Sasa ligi yenye mvuto, lazima mvuto sio wa wachezaji peke yake, lakini bali hata nani, hata waamuzi, makocha pia, au sivyo?
Ndio. Na waamuzi pia.
Sasa hii ndio inanipeleka hatua moja mbele zaidi kwamba why tunashindwa sisi, wapi tunaposhindwa sisi, sababu ni nini kushindwa kwetu? Wiki iliyopita niligusia kidogo kwamba tunashindwa kuwa market waamuzi wetu, lakini mwamuzi utammarket vipi pia? Hilo nalo ni jambo ambalo tunatakiwa kulitizama kwa undani sana. Kummarket mwamuzi sio kumfata kiongozi wa kamati, bana, mimi na mwamuzi wangu naomba awepo katika listi ya waamuzi wa huko. Mwamuzi una market kutokana na matukio anayohukumu katika mechi. Hapa kwetu tunaye Emmanuel Mwandembwa, namrudia tena leo, ambaye yuko katika list ya Elite Group B referees. Unapozungumzia Elite Group B ni ile group ya waamuzi ambayo yanapotokea haya mashindano makubwa wanachukuliwa waamuzi kutoka pale kwenda kuchezesha haya mashindano makubwa, kwa mfano ya AFCON yatakayofanyika nchini Misri.
Ndio.
Sasa sijamuona katika mechi nyingi Mwandembwa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo kwamba hatumarket vizuri Mwandembwa.
Lakini ngoja kazi sasa tusemeje, waamuzi wetu viwango vyao ni dhaifu, ndio maana hawapati fursa hiyo.
Mimi hiyo nakataa.
Lakini kama tutasema waamuzi ni viwango vyao dhaifu, wanachezesha hawa waamuzi mechi mbalimbali za ngazi ya vilabu Afrika.
Wanapoteuliwa kwenda kuchezesha vilabu mbalimbali vya Afrika, naomba ufuatilie wanachezesha mpaka hatua gani. Ulishasikia kuna appointment yote ya marefari wa Tanzania kwenda kuchezesha robo finali,
Sijasikia.
nusu finali sasa hivi zinakaribia kuchezwa. Ukishasikia kuna appointment yoyote, marefari wetu wanaishia katika zile hatua za awali,
Hakuna. Maana yake sasa wakichezesha kwenye hizo hatua za awali hawaperform vizuri kiasi cha kushawishi wapewe hatua kubwa.
hawapati nafasi. Mimi nitamzungumzia sana Emmanuel Mwandembwa kwa sababu namuona, namjua, najua jinsi anavyochezesha.
Nafasi ya kwanza wanapewa ni kuchezesha hatua za awali za michuano ya Afrika.
Mwandembwa bahati mbaya hajapata hiyo nafasi ya kwanza ya kuchezesha nani, anaendaga kama mwamuzi wa akiba, anaenda kama mwamuzi wa akiba.
Mwamuzi wa akiba.
Kwa hiyo hachezeshi, anakuwa mwamuzi wa akiba kwa maana ya fourth official, sawa.
Yep. Yeah.
Lakini anayechezesha hafikii kiwango kile. Kwa hiyo ni muhimu Mwandembwa akapewa mechi nyingi za kwenye ligi ili aingie kwenye macho na masikio ya, kwa sababu ligi yetu sasa hivi inaonekana sehemu mbalimbali.
Ndio.
Akionekana refari huyu si ana beji ya FIFA, kwa nini asipewe mechi? CAF wanaleta appointment.
Lakini TFF na kamati ya waamuzi walikuja na huo mfumo wa kuwa na waamuzi wachache ambao watachezesha mechi za ligi kuu ili hao wachache wachezeshe mechi nyingi zaidi.
Is it implemented? Is it implemented?
Nikuulize wewe sasa.
Ahmed, sitaki ujichoshe sana kaka. Huo utaratibu upo implemented?
Ulishawekwa?
Nitafanya kitu kimoja.
Ndio.
Wiki ijayo tumlete Mwanyamabwire atuletee list ya idadi ya mechi ambayo hao waamuzi wamechezesha mpaka muda huu. Sawa, atuletee ile list. Sawa. Halafu tutaangalia idadi ndogo ya waamuzi ili wacheze mechi nyingi. Is it implemented? Hiyo swali tuiache, inshallah tutakuja kujibu wiki ijayo.
Haya bwana.
Tuanze sasa na mechi hii hapa ya Kagera na Simba.
Ndio, ni Simba Kagera dhidi ya Simba.
Foul ya Dilunga.
Ndio.
Nani kamkanyaga mwenzake?
Ngoja tuone. Au ushaona?
Sijaona mimi.
Hii hapo.
Nani kamkanyaga mwenzake?
Ramadhani Kapera wa Kagera Sugar ndiye alimkanyaga Dilunga.
Hey, bwana, kuna kitu muhimu nimekiona hapa. Angalia baada ya foul kutokea, angalia mkono wa nani? Adongo. Kuna kitu muhimu hapa. Stop.
Anataka kutoa kadi.
Umeona?
Ndio hapo.
Huyu hapa. Mkono uko wapi?
Kifuani.
Anataka kufanya nini?
Kutoa kadi.
Halafu ngoja tuangalie. Anafika hapo, mkono uko wapi? Uko chini, hajashika kadi wala nini. Amebadilisha.
Maamuzi.
But this ni foul ambayo ilistahili kabisa kadi. Kapera kaondoa mpira, kilichofuata mguu tumboni.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Alikuwa kwenye motion ya kuucheza mpira, no doubt, na akaucheza mpira. Sawa? Kaucheza mpira. Lakini hakuwa mwangalifu kwa Hassan Dilunga hapo. Mguu wake umeishia kwenda kumgonga.
Mwilini kwa mtu.
Yes.
Yo.
Umeona?
Kiunoni pale.
Ya unaweza kusema kiunoni au juu kidogo ya kiuno. Au sio?
Sawa.
Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kwenda na kadi ya njano. Foul kuelekea Kagera Sugar na kadi ya njano. Lakini kwa movement ya Ya Jacob Adongo hakuna kadi iliyotolewa hapo.
Nadhani alidanganyika
Kapera alivyojitupa chini.
na Kapera Alivyo galagala. Sababu ukimwangalia Kapera anagalagala zaidi kuliko Dilunga alokanyagwa.
Anajua nini alichokifanya.
Yeah.
Sawa Sheikh. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa.
Kwa hiyo tuseme Kapera alifanikiwa kumshawishi Adongo.
Na kitu kingine ambacho nakiona ni kulikuwa na wachezaji wawili watatu, inawezekana wale walimzinga Adongo hapa. Inawezekana, yeah, unaona eh? Stop. Kuna mchezaji huyu hapa, hao wawili wako hapa, alafu yupo Dilunga hapa mwenyewe ambaye ndio ameenda kuchezewa hiyo foul. Kwa hiyo inawezekana unajua ikitokea mtu akapita mbele macho yako mara moja, kuna tukio lina kutereza kwenye macho.
Sasa maamuzi ya kutaka kutoa kadi aliyatoa wapi? Manake ameona tukio.
Movement ya jinsi mguu ulivyoenda kucheza ule mpira na ule mguu jinsi ulivyonyanyuliwa, au sio? Alafu wale watu walivyodondoka chini, kuna ile sense ya kwanza ile unapata kwamba hapa bwana kuna kitu kibaya, alafu ukishafika pale sasa ndo unakuja kuwa na maamuzi sahihi kabisa.
Haya, tukiwa bado tunaitazama mechi hiyo, tuangalie Kagere dhidi ya Juma Nyoso. Meddie Kagere dhidi ya Juma Nyoso.
Dakika ya ngapi ya mchezo hii?
Dakika 6.
Ya 7.
Ya 7, sawa. Waamuzi mna dakika zenu mnavyohesabu.
Juzi kuna timu moja Southampton walifunga goli sekunde ngapi ya mchezo?
Sekunde 7.
Sekunde ya 7 ya mchezo. Sekunde ya 7 ya mchezo. Kwenye fomu unaandikaje? 7 seconds au first minute?
Dakika ya kwanza.
Nashukuru bana. Sio sekunde ya 7. Dakika ya 7 ya mchezo. Hapa.
Ndio.
Hapa nilipenda reaction ya Adongo.
Ndio.
Nilichopenda nini? Alionyesha kuanzia mwanzo kwamba hataki kabisa ku entertain namna yoyote ya mchezo ambao sio mchezo wa kiungwana. Unamwona Juma Said Nyoso haelewi, lakini kupitia kipenga ataelewa. Aliacha kwenda kucheza mpira, amemfuata Meddie Kagere kumzuia.
Ndio.
Sawa. It was a very good reaction iliyochukuliwa na Jacob Adongo. Ila sasa wakati mwingine usisite kutoa kadi kwenye tukio hili. Kwa sababu gani? Nyoso ana nia ya kucheza mpira?
Hapana, aliuacha kabisa.
Nia ya nini?
Ni kumcheza Kagere.
Foul. Kwenda kucheza foul. Kama nia sio kucheza mpira, ni kucheza foul, hiyo lazima iende na kadi ya njano. Sawa?
Ndio.
Iende na kadi, sio lazima iende na kadi ya njano, iende na kadi. Kwa hiyo ili kuweka momentum ya mchezo, bila shaka aliamua kumkanya kwa mdomo kama anavyoonekana hapa kwamba bwana, sitaki huu mchezo. Sawa, huu mchezo siutaki kabisa, lakini hata angemwonyesha kadi ilikuwa sawa kabisa.
Kwa hiyo hayo mawili ni sawa, kumuonya bwana Nyoso, acha unyoso wako, cheza mpira, ama kama hataki kuzungumza sana angemwonyesha kadi. Yote yanaswihi.
Yote yako sawa.
Haya, Nyoso huyo na Meddie Kagere. Nadhani Nyoso alikuwa anafanya hivi ili kumtoa Nyoso kwenye mchezo.
Ahmed,
kumtoa Kagere kwenye mchezo.
Hii tukio la Kagere na Nyoso ilikuwa dakika ya 7 ya mchezo.
Ndio.
Sasa angalia hii ya Ludovic na Kotei. Sawa?
Ndio.
Angalia hii hapa. Hii ni dakika ya 11 ya mchezo.
Ndio.
Sawa? Angalia nini kinachotokea hapa. Tutizame tu. Nini kimetokea hapa chini?
Unaona hapa? Nini hii?
Ludovic yuko chini ameanguka. Alafu Kotei anataka kumtambuka aende akarushe mpira, Ludovic akamtega na mguu wake.
Sawa.
Ndio.
Kitu kingine hicho. Sasa kuweza kudhibiti hii jambo vizuri na mapema, discipline iwepo kwenye mchezo.
Ndio.
Au sivyo? Vitu kama hivi unatakiwa uvikemee. Hapa fourth official aliokoa jahazi. Unaona fourth official ameenda pale kafanya sawa sawa. Alafu Adongo amekuja moja kwa moja. Sawa?
Ndio.
Naona Meki naye alienda pale. Okay, hii hapa itaonekana vizuri. Makusudi.
Ndio.
Makusudi kabisa amekusudia.
Lakini nyuma kidogo Kotei alimvamia Ludovic.
Ahmed, jana wakati natengeneza hizi clip,
Yeah.
nilimwambia editor wetu
Ndio.
Ima kwamba hii ina vitu vingi sana. Hii tukio ni ndogo lakini ina vitu vingi.
Ndio.
Wewe umesema?
Kotei alimvamia Ludovic.
Alifanyaje?
Hii hapo.
Hii.
Na tukiangalia vizuri kama kuna konga alimpiga hivi la usoni.
Nani alimpiga konga?
Kotei alimpiga Ludovic. Na hapo kwanza unaona Ludovic yuko chini anamwangalia fourth official, mbona hana reaction yoyote mimi baada ya kufanyiwa hivi? Huyu amekuja, umeona hiyo?
Yeah, alikuja akamwekea mkono.
Na yeye ndo akalipiza.
Ahmed, hebu angalia kabla ya hii kuna tukio lingine.
Ndio.
Hapa matukio yako haya. Angalia huku anachofanyiwa hapo. Huku kafanywaje na nani? Na captain?
Pongwai.
Amemfanyaje huku hapo? Nimependa nani hii? Kotei hapo.
Yapo.
Hapo angalia. No, no, no. Kuna tukio moja hapa. Tazama vizuri. Huku nini anachofanyiwa? Huyo kasukumwa kwanza. Huku kaondolea. Ndio Kotei anakuja, anakuja
Tena Kotei amefanya vitu viwili. Tuangalie vizuri. Alipitia mguu wa Ludovic.
Yes.
Alafu akamtia na konga la uso.
Hebu ngoja. Naomba uelewe kitu kimoja hapa. Ngoja tuiweke tu.
Unaona mguu wa Kotei.
Kotei Unaenda, actually mguu wa Kotei ulikuwa unaenda kwenye mpira. No doubt.
Sawa.
Mguu ulikuwa unaenda kwenye mpira. But mpira ulikuwa mbali. Sasa kama unaona mkono hapa ndio umeanza kuingia. Sawa?
Ndio.
Unaanza kuingia kwa sababu ni lazima unapokuwa na ukaribu na mchezaji, mikono yako utaiweka wapi? Lazima kuna sehemu hiyo mikono itaenda. Sawa?
Ndio.
Sasa tuangalie. Tuone kidogo kidogo. Unaona, yani huo mkono unamkandamiza Ludovic hapo.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Unamkandamiza ili aweze kucheza huo mpira. Lakini kutokana na ile motion aliyokuja nayo, lazima kuna reaction pale itatokea. Sio ya kupiga. Hiyo sio ya kupiga.
Hebu acha twende, acha twende, acha twende.
Hajapiga. Amemsukuma kwa kutumia mkono, ambayo hiyo ni lazima itatokea kwenye mpira. Unaona? Lakini kitendo alichokifanya Ludovic,
Ndio.
ile ni kulipizia.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Ile ni kulipizia, sio kitu kizuri. Hiyo alitakiwa aonyeshe kadi. Lazima.
Kotei hujamwangalia vizuri, lakini kuna nguvu ya ziada aliitumia kwenye hiyo move.
Tazama vizuri Ahmed.
Yaani hata kama ni kiungo mkabaji ndio, lakini si kwa design ambayo Kotei aliingia. Yaani Kotei alikuja yani
Hapana, hamna nguvu ya ziada. Believe me.
Hakuna nguvu ya ziada, yaani ni nguvu ya kawaida kabisa hiyo, kwa sababu tizama tu hapa, unaona sehemu alipo Kotei, unaona, yaani ni spidi ya kawaida kabisa hiyo, ni spidi ya kawaida, hakuna spidi ya ziada hapo.
Ndio. Haya, tukitoka kwenye tukio hilo twende kwenye tukio la 2 in 1 fouls.
Ahmed, ya kwanza, ya pili, mpira unaendelea. Kwa nini faul zisitolewe? Angalia,
Hii hapo Kotei tena na Paul Ngwai.
huyu ni Kotei.
Ngwai
Kotei ni huyu aliyedondoka chini.
Ndio.
Huyu ni Bukaba eh? Bukaba ndiye aliyecheza faul ya kwanza.
Hii hapo hiyo hii hapo.
Hii hapa, hii. Lakini wait, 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 wait. Hii kweli kuna faul hapa? Nisije nikasema tu Bukaba amecheza faul ya kwanza. Hapo.
Huyu hapo ni Bukaba na Ramadhani Kapera.
Yes. Hapana, hamna faul hapa. Unaona eh? Hakumsukuma, ameruka tu.
Ila kama amemtumia amemfanya kama ngazi.
Ameruka. Mikono yote iko chini.
Yote iko chini.
Mikono yote iko chini. Sasa hiyo ngazi amemshika wapi?
Aha.
Unaona? Ngoja nikuonyeshe mikono sehemu ilipo. Unaona mikono sehemu ilipo eh? Unaona mpaka hapo haijaenda begani.
Ndio.
Iko mgongoni tu. Sawa. Ameucheza mpira. No, hapa hakuna foul. Hapa hakuna foul. Lakini hii hapa sasa Paul Ngwai na Kotei tena.
Ndio.
Unaona Kotei amemchungulia referee hapo. Kwamba bwana, vipi hujaiona hiyo? Hii hapa unaona? Unaona kachezewa foul Kotei hapo. Anadondoka chini. Anakwenda chini. Refa hakuchukua uamuzi. Yaani hii ilistahili kwa ni foul, lakini ndio hivyo. Sijui kwa nini alighaflika. Lakini at the same time kuna kitu hapa nakiona.
Ndio.
Kuna mtu atataka kunipinga, lakini ukweli ndio hapa. Unamuona nani? Mwamuzi msaidizi.
Line 2.
Line 2. Macho yake yako eneo hii hapa. Sawa? Referee yuko hapa kwenye namba 2. Au sivyo?
Ndio.
Hii foul inapotokea, naweza nikasema baada ya kuona kwamba refa hajatoa foul, unaona macho yake anatizama hapa hapa, au sivyo?
Ndio.
Kwa nini asimsaidie? Tusiseme kwamba yuko mbali na hii tukio. Sheria inasema mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona. Sasa this is a very clear foul. Sawa?
Mwamuzi lakini ameliona. Yaani hapo uweze kuniambia Adongo asione, aone line 2 yupo kule.
Hii asiione.
Kwa hiyo kama huyu
Engo inampa support nani hii? Inampa support line 2. Sawa, mwamuzi ameiona.
mwamuzi yuko very clear, yani hakuna obstacle yoyote ya kusema mchezaji ama nini.
Sikatai.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kuona ilikuwa na Adongo.
Sikatai Ahmed. Sisemi kwamba Adongo hajaiona. Lakini hajaihukumu. Sikuna foul.
Ndio aliyehukumu
Kaihukumu. Mwamuzi msaidizi atakuwa ameiona hajaiona.
ameiona.
Kwa nini asi? Kwa sababu wao ni wasimamizi wa sheria, mind you, referee na assistant referee, na mamlaka inampa sheria inampa mamlaka nani? Mwamuzi msaidizi, kwamba kumsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona. Tufanye hii, Adongo hajaliona.
Hatuwezi kufanya wakati Adongo ameliona.
Tunaweza tukafanya. Tunaweza tukafanya. Adongo hajaliona kwa sababu hajahukumu.
Ndio. Hajahukumu kwa sababu labda ametafsiri kwamba Ngwai amepokonya mpira kihalali.
Kaamua kuacha, ina maana hajaona. Ndo kusema kwamba hajaona. Maana yake ametafsiri kwamba Ngwai kachukua mpira Kihalali, ina maana hajaona faul.
Hajaona faulu.
Sawa?
Ndio.
Mwamuzi msaidizi ndio amsaidie bana, ipo faul.
Na yeye kaona kwamba Ngwai hajacheza faulu.
Basi wakapime macho wote wawili.
Sawa, wapi offside gani?
Kwenye nani?
Muhimbili au Amana?
Kwenye fitness test.
Aha.
Wanapimwaga macho pale. Na kama kuna matatizo ya kuona.
Kutoka Haya, hilo ndo tukio la Kagere. Tukatazame sasa faulo ya goli la pili la Kagera Sugar. Je, alikuwa offside? Kona fupi walianza, ukajazwa mtungi katikati.
Mtungi wa nini, Sheikh?
Mtungi huo.
Mtungi wa nini?
Sisi wenyewe tunaelewana tukisema mtungi.
Sheikh wangu, hebu niambie wewe kwanza. Goli hili lilifungwa na Kapera, eh?
Ndio.
Yuko offside hayuko offside hapa?
Nionyeshe kwanza yuko wapi?
Kapera huyu hapa. Huyu hapa Kapera. Sorry, sio hapo. Huyu hapo Kapera. Hapo kwenye bimu. Yuko offside hayuko offside hapo?
Sio offside.
Kwa nini?
Nyuma ya Kapera kuna Kasim Hamis. Na nyuma ya Kasim Hamisi
Ambaye ndio hawa, ngoja tuwape namba hawa.
kuna mtu nyuma.
Hawa tuwape namba, au sivyo? Okay. Naanza kwanza. Naweka hapa kifuani namba, itakuwa nimewaziba.
Umewaziba.
Anyway. Au acha niwape hiyo hiyo beam. Wote watatu nawapa hiyo hiyo beam. Sawa? Kundi hili hapa. Sawa?
Ndio.
Kwa maana hiyo na Kapera pamoja na hilo kundi hapo nyuma. Kuna offside hapo?
Hapo hakuna offside.
Kwa hiyo ilikuwa goli zuri.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu ukiangalia kwa haraka,
Tena alikuwa ni Nyoni.
Yes. Huyo hapa. Tena anaonekana alikuwa ndani ya nani? Kuna Nyoni alafu kuna Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein alikuja. Lakini Nyoni ndo alikuwa amesimama na yule mtu wa mwisho ambaye tulikuwa tunamtafuta pale.
Alikuja. Nyoni ndio alikuwepo awali. Hapo. Okay. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hakika hapa kuwepo na offside.
Baada ya kupigwa, wachezaji wa Simba wakataka kukimbia
Kabisa.
na kumwacha Kapera akiwa free, akajitwisha heda.
Wanasema one mistake ndio hii.
One goal. Haya, goli halali hilo. Tukamtazame sasa Zana na Ludovic. Kiwiko hichi. Nani alipigwa?
Ahmed. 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 Hii ilinichekesha sana hii. Sana. Yaani hii tukio lilinichekesha sana. Vipi?
Vuta nikuvute hiyo.
Imetokea nini hapa? Bwana, yeye kwenye mechi ya Simba na Kagera ndio hii hapa. Hapa kiwiko hamna. Au sio? Lakini
Kiwiko kipo.
kapigwa.
Intention.
Hapa kuwepo na intention. He was guarding himself.
Alikuwa anapiga.
Mbona mkono hauja swing? Kupiga ni mkono lazima uswing. Sasa yeye angalia mkono unapoishia. Angalia mkono unapoishia. Umeona? Hapo. Umeona?
Unagadi hivyo.
Kauzuia. Kauzuia.
Dhamira ya kwanza ilikuwa ni kupiga.
Hajapeleka. Alafu
Alafu akahairisha katikati.
imemchukua sekunde ngapi kubadilisha?
Dakika fupi, sekunde fupi tu.
Hakuna sekunde hata moja. Hakuna sekunde hata moja. Na kwa nini hii imetokea? Unasikia? Angalia Ludovic alichokuwa anamfanyia hapa tumboni. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuondoa huu mkono ambaye yeye alikuwa anamzuia Zana, ndio akamtishia.
Jamaa akaondoa mkono mwenyewe.
Kwa hiyo alitishia. Kwa hiyo dhamira ya kupiga ilikuwepo.
Haikuwepo, haikuwepo.
Asa alitishia nini?
Alimtishia tu. Kutishia ni kama hivi kujiondoa, kwa sababu zana hapa anajiondoa vipi? Anajiondoaje hapa?
Hii hapo ya kwanza akajiondoa, hiyo akajiondoa, akafanikiwa.
Play.
Hiyo ya pili
Unaona? Alivyomtishia anampelekea mkono, ndio Ludovic kaamua kuacha. Bana ilifini kapigwa.
Kwa hiyo kutishia sasa, kutishia ndo ninachokizungumzia hapa. Kwa hiyo dhamira yake ilikuwa ni kutishia, na hatuwezi kusema ni kutishia, sisi tunasema amepiga. Alikuwa dhamira yake ni kupiga.
No, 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 no. Haingii hivyo. Kwenye sheria za mpira haiendi hivyo, Ahmed. Kwenye sheria za mpira tunaangalia intention ya mchezaji na kafanyikiwa kwa kiasi gani.
Inaruhusiwa kutishia kwenye mpira.
Of course, kutishia mbona ipo, lakini sio kupigana. Sawa. Unaweza kumtishia ukamfanyia namna hii, au sio?
Ndio.
Umepiga hapo.
Hujapiga.
That's it.
Sasa anayehukumu kama mimi hapa natishia ama nilikuwa napiga ni nani?
Intention, yani nia ya mtu inaonekana kwamba huyu alikuwa na nia ya kufanyia. Kwa mfano, foul aliyocheza Nyoso kwa Kagere, amekusudia kwenda kufanya ile foul.
Ndio.
Sawa. Alichokifanya Ludovic, amekusudia kumpiga teke nani hii? Kumpiga teke Kotei.
Kote ilikuwa.
Sawa. Ile sasa ndio kukusudia. Lakini hii nope. Hapana. Hii
Huko ni ametisha.
amemtishia tu.
Haya bana, hiyo ndiyo mechi kati ya Kagera na Simba. Undavo undavo litawala. Unajua tena kwenye mbio za kuwania alama tatu mambo mengi yanajitokeza, na kwa ufasaha wake unayapata ndani ya kipyenga cha mwisho. Tutarejea baada ya dakika fupi, tutakuja kuangalia Alliance dhidi ya Simba, nako huko kulikuwa na undava mwingine. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Othman Kazi. Yes, tumerejea tena ndani ya kipyenga cha mwisho, tunatazama na sasa tunakwenda kutazama mechi kati ya Alliance dhidi ya Simba, ambapo Simba ikiibuka na ushindi kwenye mechi hii, lakini yapo matukio ambayo yalitokea katika mchezo huu, na tukio la kwanza ambalo tunakwenda kutazama ni faulu ambazo zimechezwa na Michael Chinedu. Binafsi nilikuwa najiuliza, Chinedu yeye ndio mshambuliaji, alafu yeye ndio anacheza faulo, inakuwaje? Au ndio kukwama?
Ahmed, sisi tunaenda kuangalia faul alizocheza Chinedu pamoja na alizochezewa. Lakini kuna mimi nilizidi kujikita zaidi katika kuangalia mwamuzi wa mchezo na jinsi alivyokuwa na zitafsiri zile faul, nikawa napata maswali mengi sana. Tizama kwa mfano, tuanze na hizi za Chinedu, faul za Chinedu, au sivyo?
Ndio.
Angalia hii hapa kwanza. Sawa? Dakika ya ngapi ya mchezo?
26, 27.
27 ya mchezo. Sawa? Amekuja amemchezea very clear foul na hii.
Boko.
Angalia hapa tena. Sawa? Dakika ya ngapi?
28.
Kwa hiyo baada ya sekunde 50, kama tuseme baada ya sekunde 60, amekuja amecheza foul nyingine. Nilipenda implementation ya mwamuzi, yani jinsi alivyo deal na hii. Angalia nini anachokifanya hapa. Angalia anachokifanya. Kadi ya njano. Kwa nini? In 1 minute kacheza foul sehemu mbili tofauti. Ina maana hakuwepo kwa nia ya kucheza mpira. Sawa? Lakini sio kwamba ni yeye tu alikuwa anacheza foul. Angalia na hii tukio. Hii ni dakika ngapi ya mchezo?
37.
Dakika ya 37 ya mchezo. Sawa? Kuna kitu nataka tujifunze hapa. Hapa Juuko Murshid ameruka kwa nia ya kwenda kucheza mpira. Lakini goti lake limeenda kwenye kichwa cha
Chinedu.
Chinedu. Sawa? This was supposed to be a foul na kadi ilitakiwa kutoka. Foul imetolewa. This was a serious foul play. Na serious foul play inakwenda na kadi nyekundu. Sawa. Sasa utoaji wa kadi bado kwetu ni tatizo. Sawa?
Ndio.
Kwa nini pale kwenye foul ya aliyoanza kuchezewa Chinedu, kwa nini haikutoka kadi? Bali ilitoka kadi kwenda kwa John Bocco ambaye tuseme Kabisa.
anaweza kaua.
Kabisa.
Kichwa kile.
Lakini kwa nini naweza, unajua unapokuwa mwamuzi, unapokuwa ndani ya uwanja, unatakiwa kusoma mentality ya wachezaji. Mimi sasa sipo ndani ya uwanja. Nipo nje, lakini mentality ya mchezaji bado najua kusoma. Kwa nini Juuko amefanya kitendo hicho? Chinedu alikuwa anacheza foul zisizokuwa na mpango mfululizo
ambazo hazimpi uhalali yeye kucheza vile Juuko Murshid.
Yes, haimpi. Au sio?
Ndio.
But nasema mentality ya Juuko ilipeleka kwamba huyu mtu anacheza sana foul, ngoja tumpunguze makali, ndio anaenda kumchezea foul. Yaani jinsi ya kumpunguza mtu makali ni kumchezea foul, lakini foul aliyocheza ilikuwa foul hatari sana.
Pale lilikuwa ni karibu na eneo la line 1 pale.
Hatari sana. Ndio.
Hakumsaidia mwamuzi wakati Kumwambia kuwa ile faulu.
kufanya nini? No, faulu imetolewa. Faulu imetolewa.
Kumwambia inastahili njano. Kadi, I mean. Kwa sababu
Kama referee, Sikiliza Ahmed.
mwamuzi Ndio.
Kama referee ameweza kuona foul, ina maana anakuwa na maamuzi yake. Unasikia?
Ndio.
Huyu Amada Simba sio referee nani? Sio referee junior.
Ndio.
Ni referee aliyekomaa. Unaona hiyo?
Yaani point yangu ni kwamba
Wewe ulitaka line 1 amwambie bwana muonyeshe kadi. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni angalia, unaona eh? Mwamuzi anakwenda kapuliza, kahukumu, wala mwamuzi msaidizi hakumsaidia. Kwa hiyo ina maana mwamuzi kaiona hiyo foul. Sasa
ameiona, lakini hakuiona kwa ukubwa huo, ndio nataka kusema. Hakuiona kama
ya angemshauri ange wakati ana nani, kwa sababu baada ya tukio hili kilichotokea ni Bocco alionyesha kadi ya njano.
Ndio.
Au sivyo?
Nadhani Bocco alikuja kulalamika.
Yes. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu Bocco alionyesha kadi ya njano wakaamua hii foul aliyocheza Juuko waachane nayo. Unaona, which was not right.
Sawa.
Juuko hapa alistahili kabisa kuonyesha kadi nyekundu kabisa. Yani hapa alistahili kabisa kuonyesha kadi nyekundu. This is a serious foul play.
Sawa. Na haya tumemaliza haya ya Chinedu.
Bado na kitu kwa Chinedu bado nataka nitizame. Ina maana backline ya Simba ilishaona athari ya Chinedu. Hii ilikuwa ni dakika 47 ya mchezo. Yaani waliamua kwamba huyu kwa namna yoyote adhibitiwe, lakini aliyataka yeye mwenyewe, alianza kwa kwenda kuwachezea watu foul ambazo zilikuwa hazistahili. Sasa njia bora kuliko yote ilikuwa ndio ile kutumia kadi tu. Ukitaka ku maintain na nani usalama wa wachezaji mechi, Mwamuzi tumia tu kadi.
Sasa mbona mwamuzi Ahmada Simba hakumlinda Chinedu dhidi ya mabeki wa Simba kwa faulo zote ambazo amechezewa?
Nimetoka kusema, sio?
Hakuna kadi ya njano ambao alipewa aidha Mlipili ama Juku kwa kumchezea Chinedu au mpaka aumie.
Nadhani nimetoka kusema katika tukio la Juko na Chinedu kwamba ile ilistahili kwa kadi nyekundu ambayo haikutolewa. Sawa. Ina maana alitakiwa aadhibu. Kama angeadhibu pale, nadhani vitu kama hivi vingepungua.
Vingepungua. Au inawezekana mwamuzi pia alikuwa na mentality kwamba huyo kayataka mwenyewe, wacha amkomeshe.
Hapana. Hapana. Mwamuzi kuwa na mentality ya namna hiyo, no.
Haya, twende kwenye faulu ya Mlipili.
Umeona hiyo?
Mbona sijaona faulu hapo?
Hujaona faul?
Naona Mlipili anaosha kawaida tu, eneo la hatari hiyo.
Aha.
Lazima uwe serious kidogo kwenye kuosha.
Hamna faul hapo?
Alinyanyua mguu Mlipili.
Nani kanyanyua mguu? Mlipili kaucheza mpira.
Kwa hiyo faulu iko
Hii inaitwa late challenge. Kwa hiyo badala ya kuwa throw in kuelekea lango la Simba, ilitakiwa kuwa foul kutoka hapa kuelekea lango la Alliance.
Kwa maana ya mchezaji wa Alliance ndio ambaye alicheza faulu.
Yeah. Alienda kwa nia ya kublock mpira. No doubt.
Ndio,
Kama tulivyoona issue ya Dilunga na kule kwenye mechi ya Kagera. Au sio? Haina tofauti sana na hii hapa. Ingawa ile Dilunga alikanyagwa tumboni. Au sivyo?
Yeah.
Sasa hapa Mlipili kafanyikiwa kuondoa mpira. Baada ya kuondoa mpira ndio striker amekuja kucheza foul. Sasa dakika ya ngapi ya mchezo?
25.
Dakika zile zile ambazo Chinedu anatoka kuonyeshwa kadi na nini. Kwa hiyo endapo mwamuzi angeweza kuzidhibiti hizi, sidhani hata foul aliyocheza Juuko Murshid ingekuja kuchezwa ile foul, kwa sababu mwamuzi Ahmad angekuwa ameonyesha msimamo kwamba sitaki mchezo wa namna hii, kama alivyofanya Adongo kule nani kwenye baadhi ya matukio, au sivyo?
Ndio. Haya, tutazame pia faulo ya John Raphael Bocco Adebayo.
Kuna foul hapo?
Ipo.
Ipi?
Bocco ana tackling from the behind.
Amemtako mpira au Amemtaka mchezaji?
mchezaji?
Ahmed, are you sure?
Ndio.
Are you sure, my brother? Hapo mguu wa Bocco umeenda wapi?
Kwenye mpira.
Hapo
Kashakanyaga mpira.
Kaukanyaga mpira. Sawa. Baada ya kukanyaga mpira kinachofuata
Wakaanguka.
Is there a foul? Is there a foul, brother?
Lakini unaona namna ambavyo Bocco amekita.
Amekita nini? Amekita kitu gani hapa?
Amekita mpira lakini
He stopped the ball. Kauzuia mpira usiende. Sawa, unaruhusiwa. Hajaenda kumchezea foul mchezaji. Yeye kaenda kuzuia mpira. Kafanikiwa kuzuia mpira, hajazuia, hafanyikiwa.
Kafanikiwa.
Then
Rudi nyuma kidogo.
Mguu huo kilichomfanya mchezaji kudondoka ni speed aliyokuja nayo Bocco. Sawa, umeona? Very clearly kaukanyaga mpira, very clearly kaustop ule mpira. Na mchezaji kwa sababu alikuwa anaenda na mpira, kwa ile pressure ambayo mpira umekanyagwa.
Sawa. Nimeielewa hiyo.
Sikiliza Ahmed, hapo nilikuwa nakutega kidogo Sheikh. This is a foul. Ila it's an indirect foul. Kwa nini indirect foul?
Ndio.
Joko eti Boko speed aliyokuja nayo ametumia nguvu ya ziada kwenda ku block ule mpira ambayo ulikuwa unamilikiwa na mchezaji wa Alliance.
Boko. Balance.
Kwa hiyo hii inakuwa foul, lakini it's an indirect foul ambayo mwamuzi anatakiwa anyoshe mkono juu. Sawa. Kwa hiyo hapa Ahmad alikuwa sawa kabisa. Sawa.
Kwa hiyo ulinitega.
Na umefanikiwa kutega.
Nimeingia kingi. Haya, tutakutana mbele.
Tafadhali, tafadhali.
Tukatazame faulo ya Niyonzima.
Ahmed, hii bwana, hii naomba unani hii wewe. Foul? Foul.
Faulo.
Kwenda wapi sasa hii foul?
Kwenda Simba.
Foul kwenda wapi?
Kwenda Simba.
Kaka nakutega.
Sawa, unipate tena.
Nishakupata. Nimeshakupata. Na kurudisha kwenye foul za Chinedu. Sawa? Sio aliocheza Chinedu. Aliochezewa yeye na Boko. I mean na Juko. Sawa? Hii acha iende. Hii acha iende. Ngoja nikimbize. Sawa, hii ndio alionyesha kadi ya njano. Haya, hii hapa. Hii hapa. Hapa nani kacheza foul?
Juko.
Kwa sababu amemkuta. Au sio?
Ndio.
Kwa sababu amemkuta.
Amemkuta.
Sasa kama hapa kacheza Juko foul kwa sababu amemkuta. Kwani ni lazima mchezaji akutwe? Stop. Hapa nani yuko kwenye playing distance ya mpira?
Niyonzima.
Sawa? Lakini huku John Bocco captain, sio? Alienda kucheza ile foul ya kukita mpira. Hapa captain wa Alliance anaitwa nani?
Siraji Juma.
Si ndio huyu? Kwa nini na hii sio foul?
Amekwepa Niyonzima.
Kafanyaje?
Amekwepa.
Kitu ambacho nani hakukwepa. Chinedu hakukwepa. Niyonzima amekwepa. Foul inakwenda wapi hapa?
Inakwenda Simba. Kwa nini amkwepe mwenzie?
Kwa nini? Kwa nini asimkwepe?
Alivyoruka ukimkwepa maana yake unahatarisha afya yake.
Ngoja, nimekuuliza hapa Sheikh, aliye karibu na sehemu ya kucheza mpira ni nani?
Niyonzima.
Sawa? Ndio mwenye possibility kubwa ya kucheza huo mpira.
Ndio.
Sawa? Sasa kama Niyonzima ndio alikuwa na possibility ya kucheza mpira,
Alivyomuona Siraji anakuja,
kajisalimisha, amejisalimisha. Angalia replay. Unaona? Angalia replay. Unaona? Huyu ametoka mbali, kaja kwa speed aliyokuja nayo Boko alipoenda kucheza ile faul ya kukita mpira. Au sivyo?
Ndio.
Siraji naye amekuja na speed hiyo hiyo, hakuwa kwenye playing distance, amekuja kwa kutumia nguvu za ziada, amekuja ki sprint, karuka juu, unasikia?
Ndio.
Hii Ahmada anatakiwa kutofautisha. Kuna foul inaitwa, nisikilize vizuri,
Sawa. Mimi au Ahmada?
inaitwa stooping. Nini? Stooping.
Stooping.
S T U P P I N G. Stooping. Maana yake ni kwamba mtu kaenda kucheza mpira juu, wewe mchezaji chini unaucheza mwili wake, unamuondoa, kitu ambacho Niyonzima hapa hajafanya. Niyonzima kasalimisha usalama wake, hakumpa mwili kutaka kumuondoa. Sawa. Kwa hiyo Ahmada anatakiwa kutofautisha foul ya namna hii na nani na hiyo stooping.
Na stooping.
Sawa Sheikh?
Sawa.
Yaani hapa amejichanganya tu na fauli hiyo hapo. Na bado kuna tukio lingine tena tutakuja kuona huko mbele.
Kwa hiyo inakuwaje sasa? Kwa sababu Ahmada yeye
Hii ilitakiwa kuwa foul kuelekea Alliance.
Kwa sababu ametumia nguvu kubwa.
No, I'm sorry. Ilitakiwa kuwa throw in, ilitakiwa kubaki throw in kwa sababu Siraj Juma alifanikiwa kucheza ule mpira.
Ni mpira wa kurusha kawaida na sio faulo ya upande wowote.
Haikutakiwa kuwa foul kama alivyo
Na ile ya kumkwepa mwenzie tunahitaji ile kwenye sheria zetu.
Kukwepa, yani kukwepa kawaida tu.
Yani natakiwa mruke wote, wewe ukamtegea mwenzio.
Hiyo sasa ndio stooping. Yani mtu mmoja anaruka alafu wewe unamtegea unakuja kumchezea foul huku chini. Hiyo ndio stooping. Sasa hii sio. Unasikia?
Ndio.
Yani ingekuwa Siraji ameruka peke yake juu, au sivyo? Alafu Niyonzima anajua sina uwezo wa kucheza mpira, anaamua kumpa kidogo tu, au sivyo?
kucheza mwili Haya, tuende kwenye tukio jingine la penalty ya Boko kwenye mchezo huo huo kati ya Alliance dhidi ya Simba.
Okay. Foul sio foul?
Ngoja tuone.
Foul sio foul?
Hebu achia. Bado siona jambo hapo. Sio faulu.
Naam?
Sio faulu.
No foul. Hamna foul?
Ndio.
Hakika? Hakika no foul.
Hamna faulo. Hiyo.
Mguu wa Boko haujachezwa wakati anaenda kunani?
Hiyo.
Mguu haujaondolewa hapo wakati anatakiwa kucheza huo mpira.
Siraji aliblock ule mpira, ule mguu wa Boko ambao ulikuwa unakwenda kupiga mpira.
Ahmed, kuna lugha moja tu hapa.
Ndio.
Aliondoa mguu wa Boko usiweze kucheza mpira. Au sivyo?
Ndio.
Wakati mpira ukiwa haujatoka. Hii hapa. Unaona mpira uko juu ya mstari.
Ndio.
Boko aliukimbilia mpira, ameingia nao, alimpita Siraji.
Ndio.
Siraji amekuja kudefend kwa kuondoa mguu wa Boko. This is a foul. Hivi unajua what is a foul, Ahmed? Labda nikuulize hivyo. Foul ni kitu gani?
Foul si madhambi.
Ya kivipi? Ni kufanya kosa ambayo inapeleka uvunjifu wa sheria. Kwenye makosa ya nani? Kwenye makosa ya direct free kick. Kuna tripping an opponent, kuna jumping an opponent, pushing an opponent, tackling an opponent. Hiyo unaipeleka kwenye nani? Kwenye tackling an opponent. Kwa sababu kaondoa mguu wa nani? Mguu wa Boko usicheze mpira ambayo yeye ndo alikuwa anaumiliki.
Boko.
Boko ndo alikuwa anaumiliki. Alichotakiwa kufanya Siraji hapa ni kucheza mpira, hakucheza huo mpira.
Kacheza mguu.
Amecheza mguu.
Kwa hiyo ilikuwa
mpira ukiwa mchezoni, this was supposed to be a penalty.
Haya, kwa haraka haraka tumalizie matukio mawili ya mwisho. Offside ya Alliance, alafu tuje tuangalie faulo ya Asante Kwasi.
Kuna offside hapo?
Hapana.
Defender wa mwisho wa Simba Huyu hapa.
huyu hapo.
Mpira umepigwa. Offside. No offside. Hapakuwepo na offside hapa.
Rudi, nataka tuone wakati pasi inatoka. Hii hapo. Huyu anaingia nao.
Sina haraka Sheikh. Pasi ndio hapa inatoka.
Pasi inatoka hapo.
Sawa.
Mpaka hapo hakuna offside.
Eh.
Ehe.
Sawa.
Eh. Amna offside. Amna offside. We baba mwenye kibendera, hakuna offside. Haya, tuangalie Kwasi foul.
Tunarudi tena kwenye usomaji wa incident za Ahmada Simba.
Ndio.
Look at this. Kuna foul hapo?
Maswali yako magumu magumu. Hiyo
Kuna foul hapa?
Ya Kwasi.
Kafanyaje?
Amenyanyua mguu.
Kufanyaje huo mguu ule ulinyanyuka?
Eh?
Mguu ulinyanyuka kufanyaje?
Amenyanyua mguu tu.
Amenyanyua kufanyaje?
Kucheza mpira.
Amehatarisha usalama wa mtu yote?
Kwa kuwa hajampata mtu basi hajahatarisha.
Mguu ulielekea kwa mtu yeyote?
Hapana.
Mguu ulienda kwenye mpira?
Ndio.
Kuna foul gani hapo? Dangerous play. Au sivyo? Inatakiwa kuwa hapa alichohukumu nani? Alichohukumu referee ni dangerous play.
Ahmada,
Sasa dangerous play wakati watu wote wawili hao, unaona? Wote walinyanyua mguu. Mmoja alinyanyua kidogo, mwingine akaruka. Na alivyoruka ni kwa nia kama ana block ule mpira. Sio kwamba anaenda kumkita mtu. Kwa hiyo anatakiwa kuzisoma hizi foul vizuri. Hapa hapakuwepo na foul yoyote.
Na foul.
Yeah, there was no foul. Wote walienda kwa intention yao. Hakuna wala mtu aliyehatarisha usalama wa mwenzake.
Haya bwana. Hiki ndo kipyenga cha mwisho. Kama kawaida yetu ni kutoa ufafanuzi kwa matukio ambayo yanatokea uwanjani kama ambavyo tumefanya hivi. Basi tukutane tena wiki ijayo, tutakutana hapa kwa ajili ya kuangalia mechi nyingine ambazo zitakuwa zimechezwa kuanzia siku ya leo. Na kwa haraka haraka tutakuwa kuna KMC na Simba.
KMC na Matukio yako mengi.
Yatakuwa mengi. Alafu kuna Biashara na Simba. Yes, nyingine ikitokea hapo itakuwa ndani ya kipyenga cha mwisho. Asante Othman Kazi, mimi naitwa Ahmed Ali, kwa heri.